Sisi kama chama, mtakumbuka tarehe 28 Aprili mwaka 2020 nilizungumza na Watanzania kwa niaba ya chama chetu cha Chadema na kuelezea kwa kina tunachokiona kama chama kikuu cha upinzani nchini mwetu kuhusiana na janga la corona linavyoitesa dunia na kipekee nchi yetu ya Tanzania. Tulitoa mapendekezo kadhaa na ushauri kwa serikali, ushauri kwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Watanzania wote kwa ujumla wao. Tulisihi kwa unyenyekevu mkubwa sana ushirikishwaji, uwazi, ukweli na umoja katika vita hii. Tulisihi sana serikali isihodhi janga hili, kwani linahitaji nguvu na mshikamano wa pamoja, kwani ni suala la uhai na kifo, yani life and death kwa kila mmoja wetu. Tulilisihi sana bunge lione umuhimu wa kuitaka serikali ilete bungeni mikakati mahususi au mkakati mahususi wa namna bora wa namna serikali iliyojipanga kukabiliana na hili, namna bora ambayo serikali imejipanga kukabiliana na hili pamoja na bajeti yake. Kisha bunge lijadili kwa kina na kuidhinisha mpango huo maalum. Ndugu wa Tanzania, tulihoji kama ni sahihi kwa kweli kuendelea na vikao vya bunge bila kwanza kuona kama athari za kiuchumi ambazo zinatokana na janga hili ziko kwa kiwango kipi. Tulisisitiza umuhimu wa utengamano na ushirika na mataifa mengine ya Afrika Mashariki, East African Community, SADC, African Union, pamoja na nchi nyingine zilizo washirika wetu wa maendeleo. Tulishauri mkakati makini wa kufanya mashauriano na mashirika ya fedha duniani kama World Bank, International Monetary Fund na mashirika na taasisi za kimataifa kama CDC, Center for Disease Control, Global Fund, Bill Gates Foundation na mengine mengi yanayoweza kutusaidia kuipunguzia serikali mzigo wa kubeba gharama za janga hili. Tulisihi sana kuheshimu maelekezo na itifaki za Shirika la Afya Duniani, yani WHO, World Health Organization. Hii ni pamoja na njia zilizo bora zaidi za kupima na kuhudumia waathirika. Tulisihi kuwepo kwa mpango wa wazi na wa salama wa mazishi yenye staha kwa wenzetu watakaopoteza maisha na kutangulia mbele za haki. Tulisihi mkakati wa haraka na wa makusudi kuwakinga wapiganaji walio mstari wa mbele, tukimaanisha madaktari, wauguzi na wahudumu wote katika huduma za afya, wa hospitali za umma na za binafsi, kwa kuwapatia PPE na motisha. Na hili nilisisitize kwa sababu linagusa kwa kweli maisha ya watu, kwamba tunapotaka kupambana na janga hatuwezi tukaanza kutenga wahudumu wetu wa afya wa sekta ya umma na sekta ya binafsi. Hawa wote wana majukumu ya kufanya katika kuokoa maisha ya watu wetu. Kwa hiyo lazima tutambue hii ni kada muhimu ya wataalamu wetu, lazima tujaribu kuilinda kwa kweli kwa njia mbalimbali. Tulisisitiza sana umuhimu wa kupima kwa haraka na kwa upana zaidi ili waathirika waweze kujulikana, na wakishajulikana watenge kwa njia muhimu kama njia muhimu ya kupunguza maambukizi. Tuliamini katika kujifunza kwa wenzetu yale yanayoweza kuwa ya msaada katika mazingira yetu ya Kitanzania. Tulishauri sana serikali kuacha kuficha au kupunguza idadi ya waathirika na hatimaye vifo. Tukiamini ukweli na ukubwa wa janga hili, kujulikana kutaongeza ufahamu wetu, ufahamu wa watu wetu na umakini katika kukabiliana nalo. Tulionya sana kuhusu dalili za wazi za kuporomoka kwa uchumi kutokana na kudorora, yani slow down, isiyothibitiwa licha ya serikali kukaidi ushauri wa lockdown ama partial lockdown kwenye maeneo maalum yaliyoathirika zaidi. Tulikumbusha Watanzania wote kuwa mstari wa kwanza wa mtu yeyote kujikinga ni yeye mwenyewe, ni matendo na mienendo yetu katika maisha yetu ya kila siku ndio ambao utakuwa mstari wa kwanza wa kujikinga. Tulisisitiza na elimu na kampeni kubwa ya ufahamu na uelewa, na tulionya kuwa tunaona kuna ufa mpana unaoelekea kuparaganyisha taifa letu kama hatutaweka utaifa wetu mbele. Kwamba katika kupambana na madhila yanayotuzunguka Kama tukianza kubishana zaidi kwenye vyombo vya habari na vitu kama hivyo, inawezekana kwa kweli kwa kiwango fulani tukaanza kutengeneza mpasuko ambao pengine sisi kwa unyenyekevu mkubwa tunaona hatustahili kuuendekeza, na tunaomba wenzetu wote wahusika watuelewe hivyo.